Ah, Shem.
Ah, je, mambo.
Naona umetulia Shem.
Upo?
Nipo vipi?
Karibuni jamani.
Uko poa kabisa.
Poa. Naona umekuja naye.
Nimemleta Shem.
Karibu.
Mwe.
Oh.
Naona ile hadi mimi nimetimiza hapo. Kwa hiyo mimi niwache muendelee na mazungumzo yenu.
Ah, shem, si ndio nani?
Ah, ngoja mimi niende niwache na mazungumzo hapo.
Hebu kwanza ngoja kabla hujaondoka.
Mami kuna sehemu naenda.
Mna ahadi?
Bwana wewe.
Ah, nusu.
Sasa mimi niende hizo baadaye.
Hamna noma dogo, basi fresh.
Poa kwa Shem.
Eh.
Poa basi tutawasiliana.
Nashukuru sana Shem.
Haina shida.
Poa dogo, poa.
Kwa nini jana nchi?
Na pesa umenimisi.
Nimekumiss ndio.
Ah, kaa hapa niko. Ah. Sasa umenimisi ndio hivyo kweli. Basi kaa wewe.
Sitaki.
Tukae wote sasa.
Sitaki. Wewe mbona unapatikana kwenye simu?
Ah, swala la simu mke wangu si waifu. Sikuite mke si mpenzi. Ila ni mpenzi kwa sababu bado hatujafanya process yoyote, anijui mtu. Kiukweli mpenzi wangu swala la simu hilo. Kuna kisimu nikipata hapa, nimejaribu kutia line da. Kila nikiwasha kinazima, kila nikiwasha kinazima, da nikaona sasa bora tu niachane nacho tu.
Mike, siku zote hizo umeniambia tu siku tatu napatikana, lakini sasa hivi muda leo umepita hata upatikani.
Yaani ilikuwa kabla ya siku tatu niliwaahidi nilishaipata hiyo simu. Lakini sasa ndio hivyo nimeanza kudondokea kwenye kisimu kibovu.
Yaani asingekuwa ni shemu kwenda kukwambia uje, usingekuja.
Amna, ningekuja.
Nishaona. Hujanimisi wewe.
Amna, nimekumisi sana. Nimekumisi sana mpenzi wangu. Yaani niwe mkweli tu. Kwa kuona mwenyewe sana kuliko mimi.
Sawa. Kidogo.
Wewe niamini mimi mpenzi wangu, unajua hapa mwenyewe niliwaza leo jioni kama kwenye mida ya saa 12 hivi. Nijaribu kutafuta
Haya bwana, hebu niambie kwanza na wewe. Vipi kuhusu madeni?
madeni. Basi acha masema, acha masiala basi mpenzi. Inakuwaje sasa kula yako? Kuna vitu vya kutaniana na wewe eh?
Mike.
Hata ungenitekenya kidogo nishtuke angalau ningeona bado umeniambia. Sasa utani gani unaoleta?
Mike. Mike, unajua mimi kila kitu chako nakijua eh?
Lazima ukijue kila kitu changu, lakini sasa utani huo unatoka wapi? Madeni yanatoka wapi?
Mike. Hebu fikiria.
Eh.
Yaani mimi hata nikitembea mtaani naonekana yule mpenzi wake na Mike. Mike anaonekana yaani sio anaonekanaje tuseme, yaani hata sielewi. Yaani sasa imekuwa ni too much. Na mbaya zaidi Mike, yule nani yule rafiki yako yule unapendaga sana kutembea tembea naye.
Yupi?
Nani? Nani yule anakaa bondeni kwa mzee Masalu pale? Nani? Malenga.
Ah, Malenga.
Malenga. Sasa yule Kanisimamisha kabisa mwenyewe.
Acha bwana.
Akaanza kuniambia A to Z. Anakudai. Na hautaki kumlipa. Unamzungusha zungusha. Hautaki kumlipa. Kwa nini Mike lakini?
La binadamu sisi. Kwa hiyo ndio alipokutana na wewe akaanza kuongea vitu kama hivi.
Kaniambia ndio.
Sikiliza wewe. Unajua nini mpenzi wangu? Katika hii dunia kuna vitu vikuu. Tuseme kimoja cha kukiogopa. Yaani hakuna mtu ambaye anatakiwa kuogopa kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuweka njia salama, mwanadamu anaweza kuweka njia nzuri au mbovu. Huyo Malenga unamwongelea wewe. Kwanza kabla ya Malenga, kuhusiana na swala zima la madeni, sitaki nikufiche kitu mpenzi wangu. Kiukweli mimi nadaiwa.
Huh?
Yes. Ukweli upo hivyo. Ukweli kuhusu madeni upo sahihi kabisa. Lakini sasa sijajua huyo mbea wewe aliokukosa kazi ya kufanya aanze kukutafuta wewe, aanze kukupa taarifa zangu za mtaani, sijajua alijifikiria nini mpaka anaanza kulopoka kiasi kwamba mpaka amebadilisha akili yako na kuwa katika mawazo. Umeona? Wewe mzee nani wewe unasema sawa, wewe bizeno nayo yote ndio wanamidai yao, lakini huyo Malenga huyo ambaye kaja kukuletea upumbavu wake. Malenga mimi anidai.
Malenga hakudai? Mike. Ina maana umenisimamisha kuniambia bei uongo?
Malenga mimi, Malenga anidai kama unavyofikiria wewe. Wewe swala la Malenga naomba uniachie mimi. Sawa. Kwa sababu ule tumepeana, sio kwamba tumekopeshana, tumepeana tu ili mradi kama ki best friend. Sasa inakuwaje anakufuata yeye anaanza kukuambia ananidai?
Basi sawa Mike.
Ana lengo gani labda kwa kweli?
Basi sawa, naona una panic.
So na panic, vitu vingine vina ubora.
Basi sawa. Utalipa lini madeni ya watu mimi mtaani angalau nikapita nikawa nimesafishiwa.
Sio madeni, sema videni. Unajua madeni ni makubwa. Sasa mtu utakuta anakwenda yule kiasi kidogo kingine. Mimi madeni yao mimi nitalipa. Ilo wewe lisikuumize kichwa. Inatakiwa wewe ujue unakula vipi, unalala vipi, unavaa vipi. Hiyo ndio wajibu wangu mimi kwako, sawa? Kwa swala la madeni, wewe ndio lisikuumize kabisa. Kwanza kipindi mimi nachukua madeni, wewe ulikuwepo? Una saini yoyote ya kusaini kwamba mimi namdhamini fulani kwa ajili ya kudaiwa kwake? Sasa inakuwaje kufuata wewe? Wewe kama nani
Kama mpenzi wako.
Kama mpenzi wangu. Basi waambie hivi, wakikufuata tena siku nyingine, bwana, tumekuja tunamdai mpenzi wako hivi na hivi, kuambie bwana, kipindi mnakopeshana mlinifuata nije kuwa shahidi. Hivi tu ukishajibu hivyo, sidhani kama kuna yeyote atakaye kufuata tena.
Hiyo kweli eh?
Nashangaa unafeli wapi mke wangu?
Una akili.
Sasa je, hiyo ndio kitu pointi moja tu yani. Hakuna maneno mengi mengi short. Kuna kitu nimekumbuka kingine nachomuona. Unajua hata nchi yetu serikali yenyewe inadaiwa. Mimi nani nisidaiwe? Sasa wewe utakuta kijana au mtu anafikisha miaka mpaka 40 hana hata deni. Huyo hafai kuoa wala kuishi na mke, maana atakuua na njaa tu huyo. Najua mimi nikipambana nikifanyaje, nimeingilia huko, nimetokea huko, nimekosa mbinu ya utafutaji, nampiga mzinga, namfuata huyo kwanza, huyo Malenga lazima leo nionane naye. Leo hii nionane naye, na ikiwezekana kwanza pesa nataka kukopwa, nitaenda kumkopa. Maana hii alinipa kwa makubaliano tofauti kabisa na madeni. Sasa naona kazamilia mimi nikamkopa, mimi nitaenda nitamkopa na sitomlipa.
Basi sawa, lakini ndio upotee wani
Sasa hapo kwa swala la simu hili hapo nachie.
siku zote hizo. Sasa kabisa unajua mimi hapa nisipolala bila kusikia sauti yako najisikiaje? Sio nilivyokonda.
Kama lakini sio sana. Unajua mimi nisikia sasa. Cha kufanya hapo, ukihitaji kuongea na mimi ndani ya siku mbili hizi, wewe pigie shemeji yako. Yaani ukimpigia shemeji yako umenipata mimi.
Basi sawa, tuondoke. Si unajua upo kwetu eh? Sio naongea ongea sana.
Unajua. Usije nikabambwa hapa nikaanza kufanya mambo. Unajua.
Ndio ya mkeke na inakusubiri ile.
Kwani.
Oh, yeah bro.
Ndio.
Kama sasa
Swali.
Sawa.
sema huko. Unaweza kupendeza. Niambie bro.
Sasa wewe unakuwaje mwanangu, mimi nakutafuta muda wote, mwisho wa siku kama ni kwenye mpira mimi hivyo hivyo. Unakuwaje?
Bro. Yaani hapa yenyewe unaona hapa nimetoka kazi hivi, harakati zenyewe zinafanya zinayumba. Mshikaji na mdai hela yangu hapa, nimetoka mpaka kwake saizi hapo mwenyewe. Sijamkuta wala nini, ananizungusha kinyama mpaka nishakata mpaka tamaa.
Sasa
Sema nini bro? Hapa nina chochote hapa. Ingawa kidogo lakini hebu shika hii hapa 30.
nipe kwanza. Chukua. Jambo gani?
Hiyo 30, hiyo 70 iliyobaki brother. Naomba nipe siku hizi
Siku tatu.
siku tatu.
Uhakika?
Yaani mimi brother, mimi nishakukurudisha brother.
Sema ndio unajua maisha yanabadilika.
Kweli.
Na mimi huwa naamini kwamba mtu ukishamsaidia akishamaliza tatizo lake ni lazima akumbuke. Hata kama atoe kidogo kama ulivyofanya, ni jambo la heri, sio? Kwa sababu siwezi kulazimisha utoe hela yote kwa sababu siwezi kujua wewe uko vipi. Ila ulivyofanya sio mbaya.
Sawa.
Ila kulikuwa ni jambo
Sawa. Yaani mwenyewe brother hapo kuna mtu ananizungusha kinyama, yaani ananizungusha yani mpaka yaani nishakata mpaka tamaa.
hata kama kana tamaa. Sina wewe
Mtu unamdai hapo unakuwa anakuletea miausho kila siku, unaenda kwenda kwake, yani kwake hapo unapageuza kama kwako sasa. Kila nikienda simkuti, kila nikienda simkuti. Maana kila siku unaonekana wewe uko kwake.
unajua nini? Unapomkopesha mtu, sio? Unampa hela yako. Uangalie una uhakika kurudisha hela. Kuna wengine wanaweza kumpa hela mwisho wa siku anakuwa hawezi, hana uwezo wa kurudisha.
Sasa brother, mimi ndio hivyo. Hiyo 70 iliyobaki hizi siku tatu hizi mimi nakukamilishia kila kitu.
Mimi nashukuru kwa hichi ambacho kunipa. Na hivyo ndio huu ndio unaita uungwana. Ndio kwanza kukimbizana mtaani, shida ukiona mnakimbia na kula chocho. Lakini kitoa kidogo kidogo fresh.
Fresh bro.
Basi mimi nashukuru.
Poa. Shemwe. Mungu niende hivi maana ya umependeza wewe.
Acha. Poa basi.
Poa bro.
Sasa hiyo inabidi tukampe mwenye nyumba sawa.
Yaani mwangu una matatizo. Nikampa mwenyewe 30,000.
Hiyo bwana inatosha.
What? Serious? 30,000.
Sasa unataka kumpe shilingi ngapi? Unamtangulizia.
300,000. Ukitoa 30,000 nabaki 270,000. Nikampa 30,000. Naomba tu umpe mwenyewe, umpelekee mwenyewe.
Sikiza, mkama huyu kwambia kuna watu ambao mimi nawadai mimi, sawa? Kama huyu kama ulivyomuona huyu. Huyu hakuwa kwenye malengo yangu.
Ah.
Kuna mtu ambaye anamdai hela nyingi kuliko hata huyu. Sawa? Huyu anamdai 100,000. Kuna mwingine anamdai 200,000. Sasa hiyo ukishachukua hii hapa, sawa? Nenda kama kija kwenye nyumba, sawa? Wewe mwambie bwana, tanguliza kwanza hela.
Yaani kwa unashangaza 30,000 nitanguze 30,000. Hivyo kweli kweli mwangu kweli hivi naingia akilini. Mtu anakudai 300,000 kwa uje umpe 30,000. Sasa kama unamdharau.
Unajua shida ni kwamba nini?
Ataona unamdharau, mimi siwezi kumpa.
Basi kama ataikataa hiyo hela, mwambie aonane na mimi.
Utakuwa mpa mwenyewe.
Kwa sababu nyinyi, wewe mke wangu unamwogopa sana mwenye nyumba. Mwisho afu kaa kwenye nyumba ya mtu sio ndo akupelekesha ulipe muda wote. Sawa, unajua maisha ni rahisi. Hela tunatafuta kwa jasho. Wewe mpe hiyo.
Basi sawa. Nitampa sawa kwa
Kama atakuzingua, mwambie mzuri mume wangu.
sawa.
Unaona? Mambo gani bwana? Hiyo bwana nyingi sana, 30.
Sawa.
Ah, bwana 10,000. Maisha ile yaendelee. Yeah. Yeah. Sio bishi. Bishi, sio kuelekeza vizuri.
Yanjihe, omwerinjihe, iwanya, sese gurivana, gwivana mikese.
Sese gurivana wibana mikese. Uraga manjihe ukianjihe Iwanya sese gushivana gwivana minkese. Umweri njihe ukiya njihe iwahanya sese gushivana gwivana minkese. Umweri njihe iwanya sese gushivana gwivana minkese. Umweri njihe ukiya njihe umweri njihe iwanya sese gushivana gwivana minkese. Umweri njihe. Karibu. Karibu sana.
Asante.
Haya. Iwanya. Karibu sana.
Asante.
Haya. Haya, karibu. Umweri njie ukiya njie iwanya sese gushivana gwivana minkese. Oh, karibu.
Asante.
Iwanya sese gushivana. Binti.
Be.
Kwa unataka kufanya hivyo? Kwa unataka kumfanyia hivyo mume wako na wakati ni mpole sana?
Kwa wewe umejuaje?
Mimi mtu akishakanyaga tu kwenye himaya yangu ninajua tayari ana shida gani, na ndio maana nimekuuliza kwa nini umeamua kufanya hivyo.
Nataka kufanya hivyo kama ulivyoona. Nataka nimweke kwenye kiganja changu. Kila anachokiongea, yaani anisikilize mimi. Asione mwanamke yoyote, anisikilize mimi. Anione mimi tu.
Kwa hiyo nataka kuone wewe tu, akupende wewe tu.
Ndio. Ndio.
Wewe unampenda?
Ndio, nampenda, ndio maana nafanya hivi. Nampenda. Nampenda sana, ndio maana nimeamua kufanya hivi.
Sawa, nimekuelewa. Hiyo dawa ipo, hiyo dawa ipo, lakini ya gharama kidogo. Gharama yake binti ni 50,000 tu, na dawa yangu inafanya kazi sana.
Sawa mganga. Ila mimi naomba unisaidie maana nimepungukiwa na hiyo hela.
Binti, wewe ulikuwa na shilingi ngapi?
Na shilingi 20,000.
Uko chini sana, nyanyuka kidogo.
Kweli naomba tu unisaidie, mimi ndio nayo hiyo pesa. Sina nyingine. Naomba unisaidie.
Sawa, kwa kuwa dawa yangu inafanya kazi sana, hiyo dawa nitakupa, nitakupa hiyo dawa, nitakupimia kwa hiyo bei unayotaka wewe, lakini hakikisha hayo masharti yazingatie ipasavyo.
Sawa, nimekuelewa.
Ukiae umwerie iwanya sese gushivana kwivana minkese. Umweri njie ukiya njie iwanya. Nyakingae nyamwenie nyajoka. Oh, ikona.
Oh, nika. Binti,
Be.
hii dawa jinsi ya kuitumia unatakiwa ufuate sana nilichokwambia. Unatakiwa hii dawa ukaiweke kwenye maji, na sio kuweka kwenye maji tu. Unatakiwa umpe mume wako maji asubuhi akitoka kuamka, utamchanganyia kwenye glasi ya maji, na hiyo dawa utakavyompa utampa asubuhi akitoka kuamka, kabla hajanywa hata chai, kabla hajafanya chochote wala kutoka nje. Akitoka kuamka tu kitandani, unampa hii dawa.
Itawezekanaje? Hanywaji maji asubuhi.
Na ndio maana nimekwambia binti, utafanya kila unaloweza ili mradi mume wako anywe hayo maji, na hayo maji atakavyokunywa atakunywa kwa siku moja tu hiyo dawa utakayomwekea kwenye maji. Lakini ili mume wako asishtuke kwa nini umempa maji asubuhi, unatakiwa uendeleze hiyo ratiba ya kumpa maji kila siku asubuhi akiamka ndani ya mwezi mzima. Lakini hiyo dawa, kwa sababu ulimpa hiyo dawa, itakuwa ishafanya kazi ya kutosha, na wewe utakuwa unaona mabadiliko. Umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Ndio, ndio hivyo. Jitahidi sana usije ukasahau. Endapo utavunja hili sharti, basi hii dawa yako itafanya kama umetuanga maji kwenye kinu.
Nimekuelewa.
Sawa. Unaweza kuweka pesa yako. Leta pesa yako. Ujitahidi sana binti, kwa sababu vitu vyangu ni vya kuaminika sana. Sitopenda kama utarudi hapo uniambie dawa yako haijafanya kazi niliyokupa mimi. Dawa haijafanya kazi, na wakati mimi najiamini, mimi ndo mwenyewe nategemewa sana mkoa mzima hapa na hata nje ya mkoa wananifahamu pia.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo zingatia sana masharti. Chukua hii dawa, chukua, usiogope. Jitahidi sana binti, na kuomba. Kama utashindwa kufanya hivyo, hapo utakuwa umefeli pakubwa sana.
Nimekuelewa.
Unaweza kuondoka.
Sawa, asante.
Haya, sawa. Umweri njie ukiya njie iuwahanya sese gurivana kwivana mikese ukiya njie umweri njie iuwahanya sese gurivana kwivana mikese umweri njie